Chausiku.
Mona,
Mungu wangu, tumepotezana kweli shoga yangu. Tangu tulivyomaliza form 4 sijakuona tena na hata namba yako sikuwa nayo.
mimi baada ya form 4 ilinibidi nije mjini kutafuta maisha.
Vipi hayo maisha? Umeshayapata shoga yangu? Na mimi unipe connection.
Nimeyapata wapi shogangu? Mwenzio nimepatikana, maisha yamekuwa magumu mjini, jua limewaka hatari, inabidi nirudi kijijini kwanza nikapooze njaa.
Mi na wewe wala tuchekani, maana hata mi narudi kijijini kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Ina maana wewe na urembo wako wote huo hujapata sponsor huku mjini?
Wewe unajua ni jinsi gani nilivyokuwa siwapendi hawa mafataki tangu tukiwa tunasoma, na mpaka leo siwezi kuwa na fataki kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Umenikumbusha mbali sana.
Kwa nini?
Kweli maisha yanaenda kasi sana, eti fataki wa enzi zile leo hii wanaitwa sponsor.
Hawa watu mi sitaki kuwasikia kabisa, najiheshimu na nipo na mahusiano yangu.
Mpigie basi shemeji yangu nisalimiane naye.
Sasa hivi yuko kazini, yaani yeye akitoka asubuhi kunitafuta mimi mpaka jioni akitoka kazini.
Na wewe unasema una mpenzi na wakati hutafuti siku nzima unakumbuka jioni kama futari. Lo,
We niache tu shoga yangu, mwenzio ndo nishapenda. Haya, na wewe mpenzi wako yuko wapi au umeshaolewa?
niolewe na nani? Kuna wadada wengine wana bahati sana, mchumba wa kwanza tu anakuwa mume wake. Wakati wengine hapa tunatumiwa na watoto wa Farao kabla Musa kuja kuwaokoa, na hatupati ndoa bali ni kujitia doa na nuksi kwenye maisha.
Kwa hiyo unamaanisha huna mume wala mpenzi?
Ndiyo,
Kwani Alex umeshaachana naye?
Alex niliachana naye miaka 3 iliyopita na hata sijui yuko wapi sasa hivi.
Lakini Alex alivyokuwa anakupenda, imekuwaje mkaachana?
Alex nilimwacha kwa sababu alishindwa kunitimizia mahitaji yangu.
Shoga yangu, una roho mbaya wewe. Yaani mtu kushinda kukutimizia mahitaji yako ndo unamuacha? Na wewe si utafute pesa yako uone kama ni rahisi.
Kweli shoga yangu, nimejaribu kutafuta pesa mwenyewe, nimeona ugumu wa kutafuta. Ngoja nimpigie simu.
Haya, mpigie.
Halo.
Halo, mambo?
Poa, naongea na nani?
Unaongea na Chausiku, tuliwahi kuwa wapenzi kijijini.
Oh, Chausiku, ni muda mrefu umepita. Si utakuwa umenenepa sana sasa hivi? Maana tangu uende mjini ni muda mrefu sasa.
Wala hata sijanenepa, ila komwe tu linazidi kukua kwa sababu ya kukonda.
Hakuna mwanamke aliyezaliwa na komwe, ila linaanza kukua tu pale anapoanza kutamani pesa za mwanaume.
Naomba unisamee Alex, turudiane.
Mbona nimesha kusamehe siku nyingi tu. Vipi, una watoto wangapi sasa hivi?
Sina mtoto hata mmoja, hiyo nguvu ya kushika mimba sina.
Kwa nini usiwe na nguvu ya kushika mimba?
Kwa jinsi vitu vilivyopanda bei, kitu pekee ninachoweza kushika kwa sasa ni adabu.